Katika siku za hivi karibuni, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetoa onyo dhidi ya Oscar Oscar ambaye ni mwanahabari maarufu nchini Tanzania, kikidai amekuwa akitengeneza na kusambaza maudhui ya udhalilishaji wa wanawake kupitia mitandao ya kijamii. Hatua hiyo imezua mjadala katika mitandao ya kijamii kutokana na baadhi ya watu kuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na onyo hilo ama taarifa hiyo. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Oscar anafanya udhalilishaji na wengine wakidai hafanyi udhalilishaji. Tumefanya mahojiano na mwanasheria msomi ndugu Frederick Makamba ambaye pia ni mwandishi wa vitabu na hapa anatoa mtazamo wake wa kisheria kuhusiana na hili.
Wasanii wote karibia 99% wanaimba kusema mahusiano ya mapenzi kuhusu wanawake, na unakuta wanatumia maneno makali.
Mm.
Je, au kwa nini asingewaongelesha na wao waandikie waraka? Au kwa sababu na wao wanazisikilizaga kwenye simu wanazo? Kwa sababu huenda kwa sababu na wao unaenjoy unasikiliza kwenye simu, ndio maana huwezi kumwandikia yule msanii aliyeimba hayo. Lakini kwa sababu yule aliyoandika ambaye umemwandikia waraka sio msanii, sio nyimbo. Lakini ingekuwa ni nyimbo ungefurahishwa, ungedownload ukasikiliza kwenye simu. Lakini kwa sababu sio msanii, anaandika kwa njia ya maneno, ndio umemwandikia waraka. Kwa nini hujawaandikia wasanii waraka? Kama kweli ungekuwa na wajali wanawake kiasi hicho. Sheria ya defamation inayohusu defamation ambayo ni udhalilishaji ipo, sawa?
Mm.
Ili ibainike kuwa ni udhalilishaji, lazima hicho kitu unachokizungumza kiwe ni cha uongo kwanza, sio kweli. Kiashiria cha pili, lazima iwe imemgusa mtu binafsi, individual, sio group. Nikitolea mfano, mbona watu wanasema kwamba wanawake wa siku hizi sio watulivu, ni wagomvi sana, wanawake wa siku hizi hawakai na ndoa. Kwa nini hawajawahi kushtaki kwamba tumedhalilishwa? Wanaume wa siku hizi yani hawahudumii wanawake. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna wanaume ambao hawahudumii wanawake? Si wapo wanahudumia wanawake bro?
Mm.
Unataka kuniambia wanawake wote hawana heshima kwenye ndoa? Lakini mbona inakuwa in general kwamba wanawake wa siku hizi, kizazi cha siku hizi, watoto wa mwaka 2000. Mbona kila siku zinazungumzwa kwa watoto wa mwaka elfu, watoto wa mwaka elfu, wasichana wa mwaka 2000 wako hivi na hivi. Mbona hawajawahi kwenda kushtaki kwamba ni udhalilishaji? Mbona hawajawahi kuandika waraka? Kwa hiyo kisheria lazima kauli ile inayosema iwe ni uongo ya kwanza,
Mm.
ya pili iwe imemgusa mtu moja kwa moja, ya tatu iwe imemsababishia madhara yeye binafsi. Hiyo ndio inaenda kuwa defamation, imemharibia heshima yake katika jamii na hadhi yake katika jamii. Kwa mantiki ya kwamba ili tuone defamation inaleta madhara, sawa, kitu ulichofanyiwa kimeondoa imani, watu wameondoka imani na wewe. Kama ni biashara imeshuka, watu kwamba yule mjamani mwizi yule wa dukani, na kweli wateja siku hizi hawaji. Yule mwanamke ni malaya kweli, unataja mpaka na jina lake binafsi, unamtaja kabisa ni fulani, na katika hiyo kauli yako amekosa wachumba hoja mpaka leo hajaolewa, hapati wanaume wa kumchumbia. Yaani kuna madhara yametokea kwa mtu binafsi, amemwathiri kisaikolojia au kimwili itakavyokuwa. Unapoenda mahakamani lazima prove hivyo vitu, uthibitishe, uonyeshe hivyo viashiria vipo vyote vitatu na kuendelea. Iwe ni kauli ya uongo ambayo iko kinyume na ukweli, iwe imemtaja mtu binafsi na iwe imemletea madhara ya kihisia, kisaikolojia, naona au amepata madhara ya kimwili kutokana na kile ulichokifanya, watu wamemshambulia. Yule mjamani mwizi, watu wakaenda kupiga. Naona yule mjamani mwizi, watu wanaanza kumtenga. Yule mjamani mwizi haaminiki siku hizi, hakopeshi pesa kwa sababu ya biashara yake. Hiyo imemwathiri kwa katika hizo viashiria vitatu vya msingi, ndio inabidi uvithibitishe mahakamani kwamba kwa hiyo ni udhalilishaji. Visivyoonekana sio udhalilishaji huo. Wito wangu wanaharakati na wanasheria na wale wote ambao wameibeba dhima ya haki sawa 50 kwa 50 kutetea mwanamke, watoe elimu ambayo itamsaidia mwanamke kumjenga, sio kutoa elimu ambayo inasababisha mwanamke kumdharau mwanaume au kumfanya mwanaume awe ni dhaifu katika jamii. Wasiwe na upendeleo. 50 kwa 50 haiwezi kuwa hata siku moja. Kama ni hivyo, wanawake wakabadili Qur'ani na Biblia, maana vitabu vya dini vimesema mwanamke atatawaliwa na mwanaume, lakini sasa hivi mambo yanavyoenda imefanya mpaka wamepita kiasi, utawala wa mwanaume haupo. Haki zinajulikana za mwanamke ni nini, za mwanamke za mwanaume zinajulikana. Kama wanataka 50 kwa 50, kila mtu ashike wajibu wake. Mwanamke afanye wajibu wake kama majukumu ya mwanamke, na mwanaume afanye wajibu wake kama mwanaume. Hapo unaipata 50 kwa 50 kwa wepesi. Hakuna haja ya kutumia nguvu na kudhalilishwa wanaume eti yani kila siku tu wanaume ndio wanasingiziwa kwamba wanadhalilishwa. Mimi na wengine tumewahi kuwapeleka jela. Naona wanafanya ukatili, na kuna wanawake pia, sio wote, Lakini asilimia kubwa wanawake wanaongoza kufanya ukatili kwa wanaume, tena ukatili wa kisaikolojia ndani, lakini wanaume hawasemi tu. Lakini kwa sababu ni wepesi wa kupeleka hisia zao nje na kulia machozi, inaonekana wanaonewa. Kwa kuweka komeo, yule mjamaa aliyomwandikia waraka, lengo la uandishi wake ni maburudisho katika anasa upande wa mapenzi. Ukichukulia so serious kwa ulimwengu wa anasa na mapenzi, kila kitu utakiona kibaya. Yule ni maburudisho, hana lengo la kuelimisha chochote. Uandishi wake ni maburudisho, hauna impact ya kuelimisha. Hilo ndo analolifanya, na wala anachokiandika sio udhalilishaji, ni maburudisho katika upande wa uzinzi na anasa za mapenzi. Full stop.